Kumekuwepo na maoni na mitazamo mbalimbali kuhusu namna ya kuishi na mke zaidi ya mmoja, huku wengine wakisema wake wenza hawapaswi kuwa na ukaribu na maelewano ili kuepusha kupeana habari mbalimbali zinazoweza kusababisha vurugu kwenye ndoa, na wapo ambao wanasema wake wenza kuwa karibu na maelewano ni jambo zuri na linalofaa. Sheikh Saidi Abdalla Nassor ambaye ni afisa dawa na taaluma kutoka ofisi ya Mufti kisiwani Pemba anatoa ufafanuzi juu ya jambo hilo.
Jawabu ya swala hii tunapaswa kwanza turudi katika asli. Kwanza asli ya kupatana ni nini katika dini, kabla ya kuzungumzia swala zima la wakewenza. Suala la kupatana na kusaidiana katika mambo mema, hii ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia, wataawanu ala albirri wattaqwa, saidianeni katika mambo mema na ya uchaji. Kwa hiyo hapana shaka kwamba hili ni amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Allah alivyotuambia kwa maana kwamba saidianeni katika mambo mema, hamwezi mkasaidiana mpaka mwe karibu. Kwa hiyo hapa halikuja likaizungumzia jamii fulani ambayo haijaingia katika kiweza. Kwa vile kwanza mimi napenda niseme kwamba ili suala linatakikana moja kwa moja liangaliwe kidini kuliko mitazamo. Dini si mtazamo. Ingalikuwa dini ni mtazamo, hata unyayo huu ungalikaa juu. Kwa nini ukakaa chini? Sasa hili suala kwa kweli watu wasiumishe akili sana au wasitumie muda sana na kuweza kubadilishana mitazamo. Allah ndiye aliyetufahamisha kwamba sisi tusaidiane katika mambo mema. Allah sisi ndiye ambaye aliyetuhimiza katika Qur'ani tushikamane, waatasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Sasa unapokuja kusema kwamba watu wasipatane wakiweza, ina maana sasa inakwenda kinyume na amrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema waatasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Kwa hiyo sura yake ni kwamba farikianeni. Hii ni katika sura ya asli kwanza. Sisi mara nyingi tunaangalia mambo kiasli, na watu wanapaswa kuweza kurudia hivyo wanapotaka kulihukumu jambo. Tukija katika suala wenyewe sasa ambalo lishikamana na hawa wakewenza, sisi tunasema wakewenza si uadui. Ukewenza si uadui, bali sisi tuna historia ya wake wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hatujapata nukuu yoyote ya kwamba wao kwamba waliishi katika hali ya uadui. Tukija tukiangalia katika bahari hii ya kuelekea mke zaidi ya mmoja, hii ni bahari kubwa, inataka elimu, inataka hekima. Kwa sisi tamko letu tunasema kwamba wake wenza kufarikiana, hilo si tamko la dini, hiyo ni mitazamo ya watu na watu hawapaswi kuichukua mitazamo hiyo.
Tuje sasa tuangalie matunda endapo kama wake wenza watapatana na kushirikiana.
Basi hata wake wenza wanapokuwa na mifarakano, basi kwanza itaweza kupelekea hali tete ambayo itaweza kumgusa mume. Nikisema hali tete ambayo inaweza ikamgusa mume, kwa sababu mume huyu katika maisha, kwanza katika suala zima la machumi, unajua wanawake ni watu wenye huruma. Si mara nyingi tunafikiria tuseme wanawake hawana huruma. Wanawake wana uwezo wa kukaa kwa pamoja na kusema sasa hivi tumhurumie mume wetu. Yote hii itakuja pale ambapo ikiwa hawa wanawake inakuwa kwa pamoja, na kitendo hicho itakuwa hakuna usiri, kwa sababu ikiwa labda kuna utete ambao ni wa maisha ambao unamgusa mume, basi ikiwa manake nyumba moja tu, yani nyumba moja ina ugomvi na mwingine, inawezekana akaambiwa kwamba inawezekana huku unasema hivi lakini kule hakuna. Lakini kumbe wanawake watakapokuwa wamepatana, basi watakuwa na nafasi kubwa sana ya kutumia lugha moja tu, kwamba kweli sasa hivi bwana mkubwa hana, sasa hivi hana, tunapaswa tuweze kumuonea huruma. Kwa vile hili ni tunda moja ambalo ni tunda adhimu sana, ambalo watu wengi labda tuseme hawalijui, na ndio maana wakasimama wakasema kwa maana kwamba hakuna urafiki kati ya hawa wake wenza. Inawezekana ni sababu moja tu ya wale ambao wanapenda kuchukua maneno nyumba kubwa kupeleka nyumba ndogo, au nyumba ndogo kupeleka nyumba kubwa. Labda inawezekana hao ndio ambao inafikia hatua hiyo. Lakini mwenye kuingia katika ndoa zaidi ya mke mmoja, akaingia kwa elimu, akaingia na busara, akajielewa kwamba yeye ni mlezi, basi mimi nina imani kwa maana kwamba atalea na wale moja kwa moja ataweza kuongoza katika sehemu nzuri. Waashiruhunna bil ma'ruf. Tunatakikana sisi tuwaongoze wanawake katika mambo mema, tuwahimize kwamba hii dunia ni mapito na kwamba tutaondoka. Kwa vile utakavyowaweka wanawake ndivyo wanawake watakavyokuweka. Lakini ukianza kuonesha kwamba huyu ni bora na yule si lolote, basi wewe ndiye ambaye unaweza ukaleta mpasuko wa wanawake. Na kwa asilimia kubwa sana wanawake huwasikia husema Kwamba sasa hivi tatizo sio kuongezewa mke, tatizo ni kwamba mume akishaoa basi inakuwa kwa maana kwamba wewe mkubwa huna nafasi tena, au wakati mwingine mwingine anaoa kwa lengo la kuweza kutengeneza maisha yake ya nyumba kubwa, na baada ya hapo moja kwa moja kutoka katika ule wigo ambao ni wa asili. Kwa vile hilo ni tunda moja, lakini tunda la pili kuna utete wa maisha, lakini kuna hali ambayo inaweza ikajitokeza kwa mgoo ya huyu mwanaume, ya huyu mume kugonjwa. Sasa ikiwa amegonjwa na wale wanawake hawapatani, wallahi kuna mifano ambayo imetokea kwa maana kwamba mume anaumwa, basi mke huyu hatoki akaenda nyumba ile kwenda kumwangalia kwa sababu yeye anabifu na mke mwenzake. Enyi wanaume nyinyi, enyi ambao mna elimu, kwa maana kwamba wanawake kuwa ni wagomvi wakiweza, kwamba ndio utapata raha. Hupate raha, utapata karaha. Hebu hujisikii furaha siku ambayo utagonjwa na wake zako wawili wamekaa katika godoro, huyu anakuletea maji, huyu anakuletea chakula, na wote wakikwambia neno moja tu, pole. Hicho ndicho ambacho sisi tunakitarajia. Pindipo hakutakuwa na maelewano, hicho hakitotokezea. Hivi kweli mwanaume akishagonjwa, ina maana watoto wake wamchukue nusu siku endelee nyumba ndogo, halafu masaa mawili waje nyumba kubwa? Itakuwa jambo hilo kwa kweli la kushangaza sana. Watu inafikia muda wanakubaliana kwamba baba ataugulia hapa na yule kule, mke ni mdogo au mke mkubwa, kutokana na mazingira ya nyumba ilivyo au kutokana na mazingira yalivyo, anakwenda na kuweza kutafuta baraka na radhi za mke wake. Haya yote ni miongoni mwa matunda ya wake wenza kupatana, ikiwa kweli tunaifikiria akhera, ama ikiwa tunaifikiria dunia, tutakwenda na hizo falsafa. Lakini sisi ofisi ya Mufti tunasema tusitangulizeni falsafa, tusitangulizeni mitazamo, tuitizame dini inasema nini. Dini asili yake ni kupatana, lakini kuna kipengele ambacho kinagusa watoto vile vile. Wake wenza wanapopatana, matunda yatarejea kwa watoto, lakini wake wenza wanapoghadhibikiana wakafarikiana, basi mpaka watoto kuna hatari ya kuwa maadui. Jambo hilo ambalo limetokezea, na jambo hilo ni hatari.
Niliyekuandalia maudhui haya ni mimi Hassan Mselem wa Ging'ingi Online TV.